Tumalizie Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo amesema sheria ya uwazi katika umiliki wa madini imechangia sana kuonyesha mwenendo wa faida zinazopatikana katika sekta ya madini. Hivyo serikali imeweka nguvu kubwa katika kuhakikisha inafaidika kwa maeneo makubwa ya madini. Akiongea na Kurasa, Mheshimiwa Nyongo amesema mpango wa serikali ni kuhakikisha faida inaonekana na kuitangaza nchi kupitia rasilimali za madini.
Tuna ile sheria ya masuala ya uwazi katika umiliki wa hii miradi. Na sisi Tanzania na wanachama, tuna chombo kinaitwa TEITI hapa ambacho kwa kweli kinaweka wazi umiliki wa madini na umiliki wa kampuni zote ambazo zinafanya kazi kwenye biashara ya madini. Na baada ya hilo ni kuangalia namna sasa ya sisi kama sekta ya madini kuiunganisha na sekta zingine. Kuna upstream, kuna downstream na side stream, yani kwa maana ya kuunganisha sekta hii na sekta zingine. Huwezi ukachimba madini bila mtu kula chakula au kuvaa nguo au kufanya jambo jingine. Katika uchimbaji kuna kusupply mafuta, kuna kusupply machinery, kuna kusupply lubricants na vitu vingine.